Bora wachezaji 11 bora kwako wewe ambao wataanza kwenye kikosi chako. Nimekupa nafasi ya ukocha, anza hapo golini namba 1.
Djigui Diarra.
Kwa nini Diarra?
Jinsi ambavyo anaweza kudominate eneo lake la goalkeeping, ubora wake akiwa na mpira mguuni, composure, anaweza kuitengeneza timu kwenye build up kuanzia chini, ubora wake kwenye kusoma mchezo, ubora wake wa kupiga mipira mirefu kwa usahihi. Kwa hiyo ni moja ya goalkeeper ambaye golini kama goalkeeper namba 1, experience aliyokuwa nayo ni kubwa sana.
Ubavu wa kulia?
Ande Kofi Sirile.
Ndio. Kwa nini Sirile?
Ubora wake alioonyesha msimu wake wa kwanza akiwa na Singida Black Stars, alitoka ASEC akiwa na ubora mkubwa, amekuja hapa amepaste kile kile ambacho alikuwa anakifanya. Ni moja kati ya madefender ambao wana assist nyingi sana. Modern football right back, ana uwezo wa kupanda, ana uwezo wa kushuka, mzuri kwenye kuzuia 1v1, mzuri kwenye kushambulia.
Ubavu wa kushoto?
Mohamed Hussein Tshabalala.
Kwa nini Mohamed Hussein?
Anakupa consistency kila siku. Kwenye kila mechi Mohamed Hussein Tshabalala anakupa performance A. Kwa hiyo ukipata mchezaji ambaye anakupa performance A kwenye kila mechi, ni kitu cha rahisi sana kuweza kuwa na timu bora ambayo inaweza kwenda kushindana sehemu yoyote.
Katikati hapa kwenye upande wa backline.
Dickson Job pamoja na Abdurazak Hamza.
Sawa, mara nyingi sana watu wengi wamekuwa wakitaja Dickson Job, Abdulrazak Hamza. Kuna siri gani hapo?
Msimu huu kidogo Abdurazak Hamza amekuja kwa surprise package. Unajua kipindi anasajiliwa watu wengi walikuwa wanasema amesajiliwa mchezaji wa Ndondo Cup, lakini performance yake ndani ya pitch ndio imekuja kuonyesha watu Abdurazak Hamza ni mchezaji wa aina gani. Uzuri kwenye kupiga pasi, ubora wake kwenye kuzuia, ana ubora mkubwa sana kucheza mipira ya juu. Kuja kumwangalia Dickson Job ni moja kati ya madefender ambao watu wengi sana walikuwa wanasema kwamba wana kimo kifupi, hawawezi kucheza eneo la beki wa kati, lakini kwa bahati nzuri Dickson Job ameweza kuwathibitishia watu kwamba yeye ni mithili ya Fabio Cannavaro. Licha ukimbeza anaweza kuwazuia washambuliaji wenye body morphology kubwa sana. Kwa hiyo tunadhani hii ndio partnership ambayo mimi kwa upande wangu ningeweza kwenda nayo.
Kiungo mkabaji?
Khalid Aucho.
Kwa nini Khalid Aucho?
One of the best defensive midfield kwenye East Africa. Yaani kuna baadhi ya vitu unaweza ukaviongea, lakini ukimuondoa McDonald Mariga ukaja kumuondoa Victor Mugubi Wanyama, hakuna kiungo mkabaji ambaye anakaribia robo ya ubora wa Khalid Aucho. Sisi tunamuona Khalid Aucho kwenye intensity ya ligi yetu, lakini mtafute Khalid Aucho kwenye michezo ambayo ina intensity kubwa, ndio utakuja kumuona kwa nini yeye ni mchezaji bora, ni mchezaji ambaye ana deserve kuwa kwenye timu. Build up ya timu inamtegemea yeye, akipa goli mgongo, akipokea mipira, anaweza kuichezesha timu, kiongozi ndani ya uwanja. Kwa hiyo ni moja kati ya wachezaji ambao nadhani wana uwezo kucheza kwenye nafasi hiyo kwa ubora mkubwa sana.
Kiungo mshambuliaji namba 8?
Fabrice Luamba Ngoma.
Haya. Kwa nini?
Fabrice Luamba Ngoma ni midfield teachers. Anaweza kukupa performance bora muda wowote ule wa mchezo. Yupo active, mzuri kwenye kupiga mipira mirefu, mzuri kwenye kudefend mipira ya juu, ni mzuri kwenye kuconvert nafasi za set pieces kwa kutumia kichwa chake kutokana na urefu wake. Anaweza kuisoma game, anaweza kuamua rhythm ya timu icheze kwenye tempa gani. Kwa hiyo ni moja kati ya wachezaji ambao ukiwa nao ndani ya kikosi chako huwezi ukajutia kuwa nao.
Na tukija namba 7,
Winga moja ni Elie Mpanzu Kibisawala.
Namba 11,
Pacome Peodoh Zouzoua.
Hizo sina doubt. Namba 10,
Maxi Mpia Nzengeli.
Namba 9,
Jonathan Sowah.
Nilikuwa natarajia utataja washambuliaji wengine, lakini umekuja hapa kwenye point. Jonathan Sowah, mchezaji ambaye amekuja katikati ya msimu, lakini
Mzize Clement. Mzize! Attention please.